Sina shaka haujambo mtazamaji wa Azam TV na unaendelea kufuatilia matangazo haya mubashara kutoka hapa TOT Tabata jijini Dar es Salaam, ukiwa umefika muda wa kuweza kufahamu ambayo imejiri kimichezo, na utakuwa nami Akida Kilango. Nikianza kutazama mshike mshike viwanjani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inatarajia kuondoka nchini alfajiri ya kesho kuelekea mjini Marrakech, Morocco kuikabili Niger Novemba 18 kwa ajili ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Kuelekea mchezo huo, mashabiki wa soka hapa nchini wametoa maoni yao na matumaini makubwa yakiwa ni kuiona Stars ikifanya vizuri kwenye mchezo huo kabla ya kurejea nyumbani kukipiga dhidi ya timu ya taifa ya Morocco Novemba 21.
Nafasi naiona ipo kabisa ya kufuzu kwenda kombe la dunia, kwa sababu hapa ni kuchanga tu karata zetu, jinsi gani tunashinda mchezo wa ugenini na wa nyumbani. Ingizo la wachezaji wapya litatusaidia kwa sababu tunaangalia na sura mpya, kwa sababu wenzetu kidogo wana wachezaji wengi kutoka nje ya nchi yao. Kwa hiyo na sisi tumejaribu kuita watu tofauti tofauti tuweke na sura mpya kidogo.
Nina imani wachezaji wanaoitwa ni wazuri. Kocha aweza akachagua mchezaji ambaye hana uwezo. Kwa hiyo kila mchezaji anaitwa katika timu ya taifa hujua ana uwezo. Ndio maana tukaamua tuchukue kila huyu katoka huku katoka huku, ili mradi tuisupport timu yetu kupata tiketi ya robo finali au hatua ya makundi.
Nimesikia kama kuna wachezaji wapya wameingizwa katika kikosi, lakini pia ni changamoto kubwa sana inatupa kwa sisi kwa Tanzania. Tunafarijika kwa kikosi cha sasa hivi, tunaweza tukaenda tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tunaenda kupambana, basi inshallah Mwenyezi Mungu anaweza akaleta kheri zake.
Kwa kikosi mwalimu alichochagua, tunaomba Mungu atusaidie tuvuke nafasi hiyo kwenda hatua nyingine. Kutokana na mchezo ule tushatoa uoga wa michezo ile, kwa hiyo sasa hivi kitu kinachofuatia ina maana inatakiwa tuwe na nani, tuongeze nguvu zaidi ya pale ili tuvuke hatua nyingine.
Kubwa unajua, kwanza sasa hivi soka letu la Tanzania limezidi kuwa kubwa na aina kikosi mwalimu anachokiita ni kikosi kizuri, kwa sababu tunaona sasa hivi imekuwa taratibu sisi kuqualify katika mashindano ya AFCON. Unaona bwana, lakini hata kikosi kinachoitwa katika timu ya taifa ni kikosi kizuri. Mwalimu anajaribu kuchagua wachezaji ambao wenye wanafanya vizuri katika vilabu vyao. Kwa hiyo naamini kwa kikosi alichokiita mwalimu, basi naamini kabisa dua zetu wa Tanzania tutaqualify katika World Cup.
Ni mashabiki hawa wakizungumzia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Niger. Tukirejea tena hapa nyumbani, matajiri wa Chamazi Azam FC wameweka wazi mpango wao wa kwenda kujinoa kwa ajili ya ligi kuu ya NBC wakati huu ambapo ligi imesimama kupisha michezo ya timu za taifa inayotambulika katika kalenda ya FIFA, na sasa wanatarajia kusafiri kuelekea Kenya kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia Novemba 19. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC Thabit Zakaria maarufu Zaka Zakazi anafafanua hilo.
Tunaendelea na mazoezi wiki hii yote, tuna mazoezi na tutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia tarehe 19 ya mwezi huu wa 11 Nairobi. Kwa timu inatoka hapa tarehe 18, mchezo tarehe 19, tarehe 20 tarudi kuja kumalizia sehemu ya maandalizi iliyobakia kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Mtibwa tarehe 24. Kimsingi ni kwamba timu zote ambazo zinacheza ligi zipo kwenye mbio fulani, kama ni mbio ya ubingwa, kama ni mbio ya kuwania nafasi ya kimataifa, kama ni mbio ya kukwepa kushuka daraja hivyo. So ligi inaendelea na tuko mzunguko wa 9, bado mapema sana. Kuna mizunguko 21 mbele. Hakuna yoyote ambaye kishapata chochote hadi sasa. Kila mmoja bado anawania kitu fulani. Kwa hiyo kama sisi pia tupo kwenye ligi na sisi bado tunawania kitu fulani kwenye ligi, na hicho kitu kwa timu kama sisi, kwa maana kwamba ya kaliba ya timu tuliopo, tunapoingia kwenye ligi, jambo la kwanza inatakiwa kuanzia ubingwa. Hautakiwi kuwaza kitu kingine chochote. Vingine vitakuja mbele kama vitakapopatikana.
Wakati huo huo, Zaka Zakazi amesema katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, matajiri hawa Chamazi wanaweza kufanya maboresho kwa kusajili baadhi ya wachezaji, lakini ni mpaka pale mwalimu atakapohitaji na kusema nafasi za kuongezwa watu.
Usajili ni muhimu. Timu kubwa kusajili ndio maisha yake, ndio chakula chake. Isiposajili ndio inakuja story kwamba hawasajili hawa. Kama Real Madrid wametangaza kwamba dirisha dogo hawatasajili mtu, imekuwa story kubwa sana kwamba hawasajili. Lakini wangekuwa wanasajili wala si kwa story. Timu zingine zote zinasajili wala sio story, kwa sababu ndio maisha ya timu kubwa. Kwa hiyo hata sisi tutaishi hivyo. Kama tutakuwa tujasajili tutatengeneza breaking news kwa watu, lakini as it stands tutafanya usajili kuboresha sehemu chache zilizopo. Kuna wachezaji labda wengine wanaumia, vitu kama hivyo vidogo vidogo, mapungufu lazima yataonekana, lakini hiyo inategemea matakwa ya mwalimu.
Mwalimu akisema nataka kuongeza mtu, kuongeza watu, atasaidiwa, klabu itamsaidia. Akisema wanamtosha, anamtosha. Lakini klabu ina budget tayari kwa ajili ya usajili, lakini inategemea na mapendekezo ya mwalimu.
Baada ya Singida Fountain Gate FC kufungiwa na FIFA kusajili na kutofanya uhamisho wa wachezaji kufuatia mchezaji wao Nicholas Gyan kupeleka malalamiko ya kutolipwa ada ya uhamisho na stahiki zake, msemaji wa timu hiyo yenye maskani yake mjini Singida Hussein Masanza ametoa ufafanuzi juu ya sakata hilo huku akikiri uongozi wao kupokea taarifa hizo.
Ni kweli tumepokea taarifa hiyo kutoka kwa FIFA lakini pia kutoka kwa TFF kuhusiana na sakata la kufungiwa kusajili kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba mchezaji wetu Nicholas Gyan kupeleka malalamiko ya malimbikizi ya mshahara, sijui mambo ya signing fee na kadhalika. Kwa hiyo ni swala ambalo tumepokea kama uongozi, nathibitisha limepokelewa, na hivi ninavyozungumza tayari uongozi pamoja na wanasheria wetu wapo wanafanya vikao mbalimbali kwa ajili ya kulitatua, kuona namna gani wanalimaliza. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na wadau wa Singida Fountain Gate. Hatuna matatizo na mchezaji kama klabu. Mchezaji wetu Nicholas Gyan miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza kama ambavyo mmekuwa mkimuona, lakini hali kadhalika ni miongoni mwa wachezaji ambao tumekuwa tukijivunia nao kwa namna ambavyo wamekuwa wakiperform. So jambo hili ni la kiuongozi, kwa litashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu zetu kama uongozi, na pakiwa na lolote tutakuja kuwafahamisha mashabiki. Mimi sina shaka, najua jambo litaenda vizuri na tutasajili endapo tutakuwa tunahitaji kusajili katika dirisha hili dogo. Kwa ni masuala ambayo yanaenda kushughulikiwa na yatakapokuwa tayari kama uongozi tutakuja kutoa taarifa.
Dodoma Jiji FC wamerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mwendelezo wa ligi kuu soka nchini NBC, mchezo wao unaofuata ukiwa ni dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Uongozi wa klabu hiyo umesema mchezo huo ni muhimu kwao kupata matokeo ya ushindi ili kuendelea kujikita katika nafasi nne za juu katika msimamo wa ligi kuu. Tuungane na George Mbara kwa undani wa taarifa hiyo.
Walima Zabibu akirejea mazoezini chini ya kocha msaidizi Kasim Liogope baada ya mapumziko mafupi, huku akiwa na rekodi ya ushindi wa michezo miwili mfululizo ugenini.
Baada ya kushinda tulikuwa na mapumziko, lakini tukarudisha timu kambini moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba tuna maintain performance za wachezaji, lakini pia na kuanza mazoezi mapema.
Lengo hapa ni kuhakikisha wanaondoka na alama zote tatu dhidi ya majirani zao Singida Big Stars.
Asilimia kubwa wachezaji wote wako vizuri, hata wale ambao walikuwa majeruhi wote wamerudi, tupo nao kwenye maandalizi, lakini pia tumepata nafasi ya kucheza pia michezo ya kirafiki kwa sababu kuna gap wa kutokea tarehe 3 tulivyocheza hadi tarehe 24 kuna zaidi ya siku 20, na kwa hiyo lazima tupate michezo ya kujipima nguvu kabla ya kuelekea mechi yetu ya mfuata zaidi ya ligi.
Morali iko juu tu si kwa wachezaji na benchi la ufundi, lakini hata uongozi kuhakikisha mambo yanaenda sawa.
Tumefanya vikao kadha kuelekea mchezo huu, ni mchezo muhimu sana kwetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kushikilia pale pale ambapo tupo sasa, kwa maana ya ku maintain nafasi yetu ile ya 4.
Singida ni timu nzuri, Singida ni timu nzuri, wachezaji wazuri, kwa tutajipanga kupata matokeo kwa sababu tunacheza nyumbani na kwa mashabiki wa masapoti yetu, wa mashabiki wetu watatusaidia, tunashukuru wanatusapoti, kwa tutafanya vizuri.
George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa klabu ya Simba jijini Dar es Salaam wamepokea kwa furaha tuzo ya mashabiki bora wa michuano ya African Football League na kusema kuwa walistahili kutoa tuzo hiyo, huku wakiwaomba mashabiki wenzao kuendeleza umoja wa kuiunga mkono timu yao na kuepuka mijadala isiyofaa na isiyo na afya katika maendeleo ya klabu hiyo.
Mashindano mapya ya Super Cup yamekuja Tanzania, uzinduzi Tanzania, na Simba Sports Club ndio tulikuwa wenyeji wa ule mchezo dhidi ya Al Ahly, na tumeonesha ukubwa wetu ndani ya siku mbili. Tiketi tumemaliza na tumeingia kistaarabu uwanjani na tunatoka kistaarabu, na watu wengi tunawapongeza sana na mashabiki, na kusema kwamba Simba Sports Club tuendelee kudumisha amani na umoja wetu, kwa sababu ndiyo thamani yetu kubwa. Na sisi kama washabiki tunaokuja na ni umri wetu ni mdogo na tunakuja kwa ajili ya kuipenda Simba Sports Club, tuendelee kuweka umoja na nguvu moja, ni maana kubwa sana, na hili ndio linaweza kutujenga na kutuletea kuonesha sisi ni bora.
Tulistahili kuchukua tuzo hii, ila tuzo hii kwa mashabiki wenzangu naomba ichukuliwe kama funzo fulani, kwa sababu kwenye mechi iliyokwisha tulionyesha kitu ambacho hakikustahili. Kama kweli CAF wangekuwa wameangalia na mechi iliyokwisha ile ya dabi, ingekuwa sio kitu kizuri. Goli la tatu tu tunakuta mashabiki tayari tushaviacha viti, uwanja tumeuacha mweupe, lakini vitu kama hivi havistahili, kwa sababu mpira ni dakika 90, inatakiwa tuisupport timu yetu mwanzo mwisho kama tulivyofanya kwenye mechi na National Al Ahly. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa tulistahili kutokana na nini? Kutokana na Na kile tulichofanya nini, tulichokifanya sawa, na during a mechi ya National Rally. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta hii tuzo inatakiwa iwe funzo kwetu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Sawa, kwenye group stage mechi ya kwanza tunacheza na ASEC tarehe 25. Basi kile tulichokifanya sawa kwenye mechi ya National Rally, basi tunatakiwa tukirudie tena na tuendelee vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja naomba hii tuzo iwe kama funzo kwetu, na tumeushukuru utawala wetu, uongozi wetu pamoja na uongozi wa CAF kwa kutupa tuzo hii. Thanks a lot.
Naam, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea tutaangazia walichokizungumza mabondia kuhusiana na pambano la Novemba 25, The Jungle Fight, pale ambapo Dullah Mbabe atakipiga dhidi ya Shimanga Katompa. Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV na huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Kuelekea usiku wa vitasa jijini Arusha Novemba 25 uliopewa jina la The Jungle Fight utakaomkutanisha bondia Abdallah Pazi maarufu Dullah Mbabe dhidi ya Eric Shimanga Katompa. Baadhi ya mabondia kutoka Tabora wamekuwa na maoni tofauti juu ya mchezo huo ambao wamedai hautokuwa rahisi kutokana na ubora wa mabondia hao.
Naizungumzia kwanza ni mechi ngumu kusema kweli, kwa sababu Dullah Mbabe ana hasira na Katompa zaidi ya kupoteza kwenye mechi yake ile ambayo alopoteza ya kupigwa KO, lakini pia na Eric Katompa naye ana hasira kwa sababu naye alipigwa Tanzania hapa na Seleman Kidunda. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni tough sana, na najua mechi itakuwa nzuri kwa sababu kila mmoja kwanza ana machungu ya kisasi, lakini kila mmoja anataka kufanya vizuri katika boxing record yake, mradi apate mechi zenye faida zaidi katika boxing record. Nafikiri haswa kwa masuala ya kiufundi, nafikiri Dullah Mbabe kwenye safari atabadilika, kwa sababu nakumbuka mechi iliyopita alipigana na Katompa hakujiandaa kwa Master Habibu Kinyogoli. Sasa kama unavyojua Habibu Kinyogoli, wakina Ibrahim Class, wakina Juma Choki, mabondia wengi wazuri wametokea katika, yaani wamepita kwenye mikono yake. Hata mimi mwenyewe pia nimepita kwa Habibu Kinyogoli pale Amana pale. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kwenye hii mechi ambayo inaenda kuchezwa ya Katompa na Dullah Mbabe, mechi itakuwa nzuri kwa sababu pia naye Dullah Mbabe atakuwa kuna vitu ambavyo ameviongeza. Kwa Eric Katompa sina shaka kwa sababu ni bondia ambaye saspo mzuri, ana nguvu, ana akili, vitu vyote anavyo.
Dullah Mbabe sasa nikampa karata kwa sababu mchezo wake na ufahamu, ni mtu anatumia nguvu, lakini Katompa ni mtu anatumia akili na ana uwezo. Kwa hiyo Dullah Mbabe kumpiga Katompa yani ni labda itokee tu, yani kama jamaa anaumwa, ila kumpiga hawezi. Tuache utani, yani kwenye mambo ya ngumi tuongee serious. Dullah Mbabe kumpiga Katompa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kafanya mazoezi tutaona kwenye ringi, lakini kiuhalisia Katompa ni mtu mzuri sana. Yaani Katompa ni mtu wa kumsumbua hapa, labda kama ni Selemani Kidunda, nusu mtu nusu jini, jini makata, huyo ndio tunamkubali. Lakini kwa Dullah Mbabe atapigwa kama mfuko, kama alivyopigwa kipindi kile atapigwa hivyo hivyo.
Utakuwa ni mchezo wa ushindani, na pia katika hao mabondia kuna mmoja ambaye anatumia sana akili ambayo ni Eric Katompa. Naam, kwa hiyo Dullah Mbabe ajitahidi sana kuwa makini, otherwise atapigwa katika pambano lake.
Ungepata nafasi ya kuzungumza na Dullah Mbabe ungemwambia nini?
Atumie skills, pia afanye mazoezi zaidi.
Namna nikukumbusha kwamba katika pambano hilo ambalo lilifanyika PTA Sabasaba, Dullah Mbabe alipoteza kwa pointi na CKO kama alivyozungumza shabiki wa kwanza hapo. Na tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, mashindano ya shirikisho la michezo kwa taasisi, makampuni na mashirika binafsi SHIMUTA yameanza huko jijini Dodoma kwa kushirikisha taasisi 56 yakijumuisha wanamichezo zaidi ya 3,000 huku mpira wa kikapu ukionekana kuvutia mashabiki wengi kutokana na kusheheni nyota mbalimbali. Kutoka Dodoma, George Mbara anakuja tena na undani wa taarifa hiyo.
Mashindano ya SHIMUTA msimu 2023 yakishirikisha michezo 12, lakini basketball imeonekana kung'ara zaidi. Miongoni mwa michezo iliyochezwa ni Bandari ikichapa Benjamin Mkapa kwa pointi 75 kwa 18, huku NSSF wakiwa duaza WCF kwa pointi 62 kwa 11.
Baada ya kuona mapungufu yao yako sehemu gani, ndio tukaanza kubadilisha mipango sasa ya kuwa kwamba tunawakabia kwenye court yao. Kwa hiyo tunacheza half court ili kuweza kupata score nyingi, sababu mchezo wenyewe unachezwa running time, kwa hiyo unahitaji basket za haraka haraka.
Tumekuwa bora kwa sehemu karibu zote. Height advantage, techniques, uzoefu, mazoezi, endurance, kujituma.
Game imechezeka vizuri, watu wangu wamecheza vizuri, lakini kidogo tulipoteana pale kota ya kwanza, Walituchapa vikapu vingi kidogo.
Mratibu wa mashindano haya Dr. Maset Masinda anasema kutokana na mchezo huo kuongozwa kwa kuvutia mashabiki, umetengewa muda maalum baada ya kumalizika kwa michezo mingine yote.
Ukienda viwanja vyovyote vile huwezi kukuta watu wamejaa kama hivi. Hii ni kwa sababu moja kubwa kwamba watu wameupenda huu mchezo. Kwa nini wameupenda? Na sisi kama shirikisho tumeweka mazingira kuhakikisha kwamba watu wanapata hiyo fursa. Ndio maana michezo yetu hii inafanyika jioni wakati michezo mingine yote imeisha, ili mashabiki na wanamichezo wote waweze kujumuika kuweza kuona hii michezo.
Mashindano ya Shimuta yaliasisiwa mwaka 1969 ili kuwaunganisha watumishi kushiriki michezo pamoja. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Maandalizi ya tamasha kubwa la Just Fit Inter School Games yanaendelea vizuri, ambapo tamasha hilo linatarajia kufanyika Disemba 9 na 10 mwaka huu katika viwanja vya Gymkhana hapa jijini Dar es Salaam.
Maandalizi yamekuwa mazuri, wito umekuwa mkubwa sana kutoka kwa mashule. Tulianza na shule za serikali, tuna shule kama 4 tumewalika. Kwa wao tumetoa kama sponsorship, na zaidi ya hapo tukaingia upande wa private schools, tukaenda hadi mashule ya international, na wito umekuwa mkubwa sana. Tumefocus zaidi kwa umri wa kuanzia miaka 8, miaka 12 na hadi 15. Na hizo ndo category zetu. Na michezo kuna football, kuna basketball, kuna swimming na chess na tennis pia.
Kwenye football sisi watu wa kwanza. Mliona ile final, yule mwana yetu Mbappe amefanya mambo mengi sana. We think we are the best team, and the kids, when they see the French team, they feel like they're also part of this team. So in the football area, our kids are very competitive and very good because they have very big role models, and France is probably the best team in the world.
Kiupande wa mpira wa miguu tumejipanga vizuri. Kwanza Just Fit kama Just Fit, kwenye swala la mpira wa miguu kwanza tumeanza na timu 40 ambazo katika kategori mbili, katika kategori tatu ambazo tutaanza na under 9, under 12 na under 15. Tumeamua kuanza na hii kwanza kwa sababu tumeleta kwa ajili ya kutambulisha kwanza, kwa sababu ni mashindano ambayo yatakuwa endelevu, yatakuwa yanaendelea kila baada ya mwaka. Kwa maana kwamba tumeanza na hizi kategori tatu kwamba tunaamini huu umri ambao tunaenda kuanza nao ndio umri ambao sahihi na ndio ambao watoto wengi wanachipukia hapa. Na tunaona vipaji vingi katika huu umri, ndio maana tumeanza hapa.
Lengo na madhumuni ya kufanya event hii ni kwa ajili ya kuhamasisha michezo kwa watoto, kwa sababu tunaamini hao ndio wana michezo wakubwa wajao. Lakini Just Fit haishii kuandaa tu hiyo event ya tarehe 9 na tarehe 10. Washiriki wa shule zote watapata faida kwanza ya kupata vifaa vya michezo. Kama ni basketball, timu zote zitapata vifaa vya basketball, manake jezi, football, tennis pamoja na swimming na chess. Na hiyo ni kwa ajili ya kuhamasisha watoto waendelee kupenda michezo na kusiwe kuna sababu ya kutofanya michezo, kwa sababu moja ya sababu itakuwa kuwapatia.
Wadau wa soka wilayani Kalambo mkoani Rukwa wameuomba uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo kuwajengea uwanja wa michezo ili kuepukana na changamoto wanazokutana nazo katika kuendeleza mchezo wa soka kwa vijana. Taarifa zaidi na Sami Kisika.
Wito wa wadau hao wa soka umekuja wakati mechi kadhaa za kusaka vipaji vya soka maarufu kwa mashindano ya Dr. Stima zikichezwa kwenye uwanja wa shule ya msingi Matai A ambao ndio uwanja maarufu wa michezo wilayani hapa, licha ya kuwa usalama wake ungali bado ni mdogo kwa watu kupita uwanjani wakati michezo ikiendelea, lakini pia ukiwa chini ya viwango.
Tutengenezee, wazungushie wigo, ikiwezekana kwa kushirikiana na TFF, ikiwezekana watuwekee nyasi bandia kwenye uwanja, kwa sababu umekaa vizuri, umekaa level, lakini bado tu haujakaa katika hali nzuri ya kucheza mashindano mbalimbali.
Kwanza moja kwa moja face, ndio maana mnaona kwamba mpaka tunachukua ulinzi unakuja hapa. Muda mwingine kama kungekwepa ulinzi, muda mwingine watu wangesimama kwa jukwani. Kwa hiyo inawapa hata maaskari changamoto kwamba wafanyeje, wanaacha kazi zao wanakuja hapa kuzuia dhia, kwa sababu tunakuja hapa watu tofauti.
Azam Sports imezungumza na afisa ya michezo wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo Amos Mmewa na kumuuliza nini mipango ya halmashauri yake juu ya ujenzi wa uwanja wa michezo wilayani humo.
Mwaka jana katika bajeti ya 2023/24 tulikuwa tumeshatenga bajeti ya milioni 10 kwa ajili ya kufanya leveling ya uwanja. Ukifika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kalambo pale kuna eneo ambalo limeshatengwa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanja vya michezo. Na mpaka kufikia sasa tayari tuna eneo ambalo tumeshaliweka katika hali ya kawaida kwa viwanja, kwa maana vinaweza vikatumika viwanja vya mchezo wa netball, volleyball, handball na basket. Lakini pia tumeshaweka eneo ambalo linajengwa uwanja wa soka.
Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Ripoti ya Sami Kisika kutoka Rukwa inatufikisha tamati katika Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mtozi ni Mohamed Mohamed, mimi ni Akida Kilango. Uwe na usiku mwema.